Wakati anahojiwa kwenye redio ya Diamond.
Birthday nani?
Wakati mama yake anahojiwa kwenye redio ya Wasafi, akasema kwamba matamanio yake kwa sasa hivi ni mwanaye apate mwanamke wa kumuoa, na huyo mwanamke awe mcha Mungu ambaye atamkumbusha swala.
Mashallah, mashallah, mashallah. Amina ya Rabbi, amina ya Rabbi. Wallahi na mimi namuombea Mungu. Mama kazungumza maneno makubwa sana.
Anasema anahitaji mwanamke ambaye atamkumbusha swala.
Wallahi
Diamond.
naomba Mwenyezi Mungu aikubali dua hii ya mama yake. Dua ya mama ni nzuri sana. Wallahi mpaka nimesisimkwa na nywele. Kama mama kamwombea dua hii, namuombea na mimi inshallah Mungu amjalie ampate mke mwema atakayemkumbusha swala. Nimefurahi sana. Basi Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza. Mungu huwa awaongoza waja hivyo hivyo. Unaweza ukamwona mtu anafanya mambo ya ajabu, ukamkatia tamaa, akaja akaongoka akawa mwema kukuzidi wewe. Mungu Mwenyezi Mungu inshallah. Na pia mama pia tunamuomba Mwenyezi Mungu pia amuongoze pia na yeye pia. Ataamuruna nasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna kitaba afala taqiluna. Mnawaamrisha watu fanyeni hivi, wafanye mambo mazuri, alafu wewe mwenyewe unajisahau. Kwa sisi ambao tunawaamrisha watu wafanye mambo mazuri, na sisi pia tujikumbushe nafsi zetu. Ndio hivyo. Nimefurahi kusikia hivyo. Nimefurahi kusikia hivyo mama kumwombea dua kijana wake apate mke mwema. Alhamdulillah, mimi namuombea inshallah Mwenyezi Mungu apitishe hilo ili kusudi iwe ni sababu ya watu kuongoka. Sisi ni umati Muhammad, alafu sisi wa Tanzania tuna upendo. Sisi wa Tanzania tuna upendo. Tunapendana sisi wa Tanzania tunapendana. Lazima tupendane bwana. Tuombeane dua nzuri kama hivyo bwana.
Carrymastory Live.
Watu wamepanda ndege kwenda Marekani kumfuata P Diddy. Na wamekaa wamesubiri mpaka P Diddy, ndio mtu angalie movie chumbani, watu wakaenda. Wacheza nini?
Lakini kwa Mwenyezi Mungu
Au hakuna. Ulishamuona mtu akapanda ndege akaenda Maka kwenda kuhiji? Ile ndege waliyopanda wakaenda Marekani kumfuata P Diddy, wangeipanda wakaenda Maka, wakaenda kuzunguka ila Al-Kaaba, wakamsabih Allah, rabbaik Allahumma rabbaik, labbaik ni sura la labbaik Allahumma labbaik innal hamda wan ni'ma laka. Walishindwa. Isipokuwa naona tu baadhi ya watu wawili wawili wakienda pale wanaenda kupiga picha tu pale kwa hija, akitoka huko mwanamke wake anatembea uchi, mtu eti nimeenda umra. Hata nyinyi au nyinyi matajiri mnaotoa pesa kuwapa watu ambao hawajui ibada, wakitoka huko wake zao wanawaposti wakiwa uchi. Si wachukueni mashehe wanaodhalilika kila siku kuwasomesha wanafunzi, wanunulieni vitabu wasome dini, wasomeshe, kwa sababu vitabu ndio vina mambo ya kukataza haramu, wanakataza mauchafu yote. Wanunulieni mashehe huko Tanga jamani, wasome dini. Mashehe huko Shams Maarifa, watu wanapata tabu. Mnapoteza pesa kwa watu. Hata ile baada yake anaweza kuwa ameifanya haijaswihi kwa sababu haijui.
haijui.
Haijui. Haijui.
Ostaz ni mkumbushaji bwana, unawakumbusha watu kwamba wasipande ndege Marekani waende.
Kumfuata P Diddy, P Diddy sasa hivi yuko jela. P Diddy yuko jela. Sawa, mfuate akampe pole. Vipi mzee, vipi tena? Sijali inatoka. Wakampe pole sasa, wamekaa tu. Ndio hivyo, mtu akishapatwa na jambo hakuna anayekukumbuka. Lakini kwenda kuangalia movie chumbani walikuwa wanasukumana, picha nipite, picha nipite, picha nipite, zamu yangu, zamu yangu.
Ostaz bwana ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize, na wakati nakuja huku, lakini toka jana trending story ni kwamba bwana, kwa mara nyingine Posh Queen na Harmonize Kushney wanasema hawapo tena pamoja na mahusiano yamevunjika. Ni rafiki yako, ni mtu wako wa karibu sana. Hizi story ni kwa mara nyingine zinajirudia. Inawezekana kuna ukweli wowote kwenye hili?
Harmonize ni msanii mkubwa sana. Harmonize ni msanii ambaye anafanya mambo mazuri, anafanya yani mimi namkubali Harmonize katika uandishi na uimbaji. Lakini jambo la P Diddy lililotokea, Dynamo na P Diddy, kwa kusema kweli imenifanya mimi mambo mengine siyafuatilie. Mimi nilikuwa na laani kila siku, kwa nini akamvulia mtu akavue suruali kumvulia mwanaume mwenzake? Basi hilo jambo limenifanya mambo mengi yamenipita. Kwa hapa sasa ndio wananiambia kwamba kwa hiyo Posh Queen na Harmonize wameachana.
Wameachana.
Wewe ndivyo unavyoniambia wameachana. Una uhakika?
Yaani story zilizopo ni kwamba uhakika wameachana.
Una uhakika?
Ndio maana nikakwambia Harmonize wewe ni rafiki yako. Hizi story unazo kwa sababu wewe ni mtu ambaye unazungumza naye.
Basi inaonekana basi watakuwa wameachana. Lakini sitaki niingilie ndani kuhusu jambo la Posh Queen na Harmonize.
Kwa sababu leo hiyo sio mara ya kwanza kusema ameachana afu akarudiana. Sio mara ya kwanza. Kwa hiyo tunaweza kusema ameachana afu kesho akarudiana. Kwa mambo ya Posh Queen na Harmonize tumwachie Harmonize na Posh Queen. Hao watajuana. Na lingine unataka kuniuliza lingine kuhusu Harmonize?
Ya Harmonize hapo siku tumwachie Harmonize mwenyewe, lakini walioenda kwa P Diddy hatuachi.
Hao nitakufa nao.
Sasa ustazi, sasa hapa kama unakuwa kuna upande na
Sikiliza bwana. Mwanaume, hebu vuta picha mwanaume kwenda kumvulia nguo mwanaume mwenzio.
wanasema mna vithibitisho gani?
Tulifanya vitu vingi. Unajua ukisema tulifanya vitu vingi, lakini si vya kupostiwa. Umeelewa hicho Kiswahili? Kusema tulifanya ina maana umethibitisha ni khabarun ambayo ni muthbat, kwamba imethibitishwa kwamba ni kweli tumefanya mule kwenye jumba la P Diddy, si vya kupostiwa.
Sio vya kuposti.
Kwa hapo hata tukate tumchukue mtu tumkate ile miguu, sema mmefanya nini, hatosema. Kwa sababu alishaamini na akasema bwana, sikiliza, ukifanya jambo hili utakuwa tajiri. Ndio imani. Unajua imani bwana kitu kibaya sana. Mtu akilishwa imani mbaya sana. Mimi namuomba muhimu tu hapa ni kukumbushana jamani, hakuna dhambi ambayo haisamehewi. Hakuna dhambi ambayo haisamehewi. Akbarul kabairi ashirku billah. Kubwa ya dhambi zote ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, hiyo ndio dhambi kubwa. Lakini umeenda kumvulia mwanaume mwenzio suruali, kamlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Lakini tunaangalia, ingekuwa yule Dynamo labda ana mke wa halali ameoa, alafu tukapata ushahidi ya kwamba amefanya jambo hilo, ushahidi ukakamilika wa watu wanne, atakiwa apigwe mawe mpaka kufa. Kama angekuwa na mke. Hana mke, anatakiwa achapwe bakora. Umeona? Na ahamishwe mji, awekwe mbali na P Diddy. P Diddy ameshahamishwa tayari, ameshawekwa jela. Kwa hiyo hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kusema kweli sisi tunavilaani kama kweli vimetokea, na kwa sababu mimi na imani kwamba vimetokea, kwa sababu P Diddy si mtu wa kwenda kuimba collab na mtu from nowhere. Yaani P Diddy pale alikuwa anapelekwa kitoweo. Hamna mambo ya collab wala mambo ya nini. Ni watu walikuwa wanatafuta channel, wanajua bwana ukienda pale kwa P Diddy, pale P Diddy mambo yake ni bakora, alafu anakufanya unakuwa maarufu. Ndio hivyo. Watu wakajitoa mwanga. Kwa nini siwe maarufu? Watu wakajitoa mwanga. Na wewe kama ukitaka mimi nitakupa connection, mimi nayo hiyo connection kwa P Diddy kweli.
Connection ya P Diddy unayo.
Nitakupa ukitaka.
Sasa wasema wewe umeipataje sasa?
Busaa sekunde, eh?
Watakuuliza wewe umeipataje?
Wewe niambie kama unataka kwenda nikupe connection.
Ya P Diddy.
Eh?
Unayo connection ya P Diddy.
Connection ya P Diddy ninayo.
Watuuliza swali umeipataje ustazi?
Sasa hiyo nimepataje hawana haja kujua. Kwani wale waliipataje? Wale walioenda walipataje connection ya kwenda kwa P Diddy? Vile walivyopata na mimi nimepata kivyangu nilivyotafuta. Maana mimi jambo limeniumiza. Sema hebu nione ni kweli. Ukitaka mimi nakupeleka. Kweli. Sasa kama huyu kijana mchukua kamera. P Diddy akimuona huyo ndo anakufa naye.
Kijana aliyekuwa mpiga picha wa nini?
Yule anasikia alibaki nje ya geti. Nje ya geti hakuingia kule ndani.
Ostaz, tumalizie hapa. Wakati unakumbushia wasanii kuhusu kukumbuka pia ibada na watu wote, kumbuka ukishafika umri fulani unafanya kama ni mziki lakini unakumbuka ibada.
Hakuingia kule ndani.
Nikakumbuka jambo bwana. Wakati juzi ilikuwa ni birthday ya Diamond, wakati anahojiwa kwenye redio ya Diamond.
Birthday nani?
Wakati mama yake anahojiwa kwenye redio ya Wasafi, akasema kwamba matamanio yake kwa sasa hivi ni mwanae apate mwanamke wa kumuoa, na huyo mwanamke awe mcha Mungu ambaye atamkumbusha swala.
Mashallah, mashallah, mashallah. Amina ya Rabbi, amina ya Rabbi. Wallahi na mimi namuombea Mungu. Mama kazungumza maneno makubwa sana.
Anasema anahitaji mwanamke ambaye atamkumbusha swala.
Wallahi
Diamond.
naomba Mwenyezi Mungu aikubali dua hii ya mama yake. Dua ya mama ni nzuri sana. Wallahi mpaka nimesisimkwa na nywele. Kama mama kamwombea dua hii, namuombea na mimi inshallah Mungu amjalie ampate mke mwema atakayemkumbusha swala. Nimefurahi sana. Basi Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza. Mungu huwa awaongoza waja hivyo hivyo. Unaweza ukamwona mtu anafanya mambo ya ajabu, ukamkatia tamaa, akaja akaongoka akawa mwema kukuzidi wewe. Mungu Mwenyezi Mungu inshallah. Na pia mama pia tunamuomba Mwenyezi Mungu pia muongoze pia na yeye pia. Ataamuruna nasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna kitaba afala taqiluna. Mnaamrisha watu fanyeni hivi, wafanye mambo mazuri, alafu wewe mwenyewe unajisahau.
Kwa sisi ambao tunawaamrisha watu wafanye mambo mazuri, na sisi pia tujikumbushe nafsi zetu. Ndio hivyo. Nimefurahi kusikia hivyo. Nimefurahi kusikia hivyo mama kumwombea dua kijana wake apate mke mwema. Alhamdulillah, mimi namwombea inshallah Mwenyezi Mungu apitishe hilo ili kusema ni sababu ya watu kuongoka. Sisi ni umati Muhammad, alafu sisi wa Tanzania tuna upendo. Sisi wa Tanzania tuna upendo. Tunapendana sisi wa Tanzania tunapendana. Lazima tupendane bwana. Tuombeane dua nzuri kama hivyo bwana. Au unasemaje bwana? Lazima tupendane.
Kweli bwana.
Kama mimi na mapenzi, mimi napenda mapenzi na ndugu zangu wote wa Tanzania, wasanii wote nawapenda inshallah. Tuwe kitu kimoja, tushirikiane kwenye misiba, tuhudhurie, tusiendekeze umaarufu. Mimi ni maarufu sana, nikienda watakuona kwani wewe ni Mungu. Mungu ndio aone peke yake, wewe nenda. Kwa hiyo leo matatizo kwa
Wanasema lakini wasanii wameposti sana kutoa pole na wengine wameenda, lakini Alikiba da Harmonize hawajaonekana hata kuposti kutoa pole wala kuonekana msibani.
Alikiba na Harmonize hawajaonekana. Sema wallahi.
Like
Mimi sijafuatilia post za Harmonize hivi karibuni kwa sababu kama
Harmonize wala mwakilishi wake kwamba labda meneja.
nilikuwa niko busy na jambo la P Diddy kusema ukweli. Mimi naomba niwe tu mkweli. Na kama hawajafanya hivyo kusema kweli hawajafanya vizuri, lakini kama nilivyosema kwamba kuna ile faradhul kifaya, wakitosheleza baadhi ya watu basi kwa watu wengine makosa yamepomoka, hakuna tena makosa. Lakini si kwa mtu kama Harmonize, kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa sana na Dida alikuwa mtangazaji mkubwa sana. Harmonize hakutakiwa kuwa katika wale ambao hawakuwepo. Sasa sijajua, nitajua after, baada ya hapa nitajua Harmonize yuko wapi, kama yuko safari, maana nilikuwa niko busy sana jambo la P Diddy. Nitaongea naye, lakini inshallah najua labda atakuwa na udhuru kwa sababu kwa jambo kama hilo mimi mwenyewe nimempost Dida. Kwa hiyo sidhani kama Harmonize kama amesahau au amepitiwa au na Alikiba pia. Kwa hiyo ni jambo siwezi jua mambo yaliyopita huko nyuma.
Ndio maana nimekumbuka kwa sababu watu pia wanauliza kwamba ina maana hawa watu wana ugomvi kiasi hiki mpaka tukio kama hilo la msiba.
Kwenye mambo ya msiba kusema kweli hakuna ugomvi. Mtu akishakufa mambo yake yamekatika. Muombe tena nakumbushe kama kuna mtu alikuwa amegombana naye, kama kuna mtu alikuwa amegombana na Dida, amsamehe tu. Mwenzetu awe huko alikoenda sasa hivi ni katika ulimwengu mwingine, dunia nyingine kule. Kwa yoyote yule ambaye ana ugomvi na chuki na Dida, naomba kama Muislamu ni Muislamu amsamehe na asome Suratul Fatiha na Kul Huwallahu tatu, anuie zile thawabu za kusoma ile Kul Huwallahu, zile sura zile. Mwenyezi Mungu na thawabu za maana Qur'ani ukisoma ni ibada. Vile ukisoma tu Qur'ani kama Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, hizi aya hizo nilivyosoma hivyo hapo nimeandikiwa thawabu. Sasa ili thawabu zisije kwangu, unanuia, Mwenyezi Mungu, naomba thawabu za hii Qur'ani niliyosoma ziende kwa Dida. Unakuwa umempa sadaka ndugu ambaye mmekaa naye. Kwa hiyo jamani, tufanye hivyo jamani, ndugu zangu Waislamu na msio Waislamu, someni sura mumpelekee Dida. Mimi Dida sikuwa, lakini kwa sababu ashatangulia katika haki, ni ndugu yetu, ni Muislamu, al-Muslimu akul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo kama kuna mlikuwa mmekoseana naye, mumsamehe. Labda alikuwa unamdai kideni kidogo dogo, pia samehe tu. Naye pia hivyo utakuja kufanyiwa hivyo, ukamfanyia mwenzio mema, pia na utafanyiwa mema. Kwa hiyo sio mambo ya mtu akishafariki bwana hakuna cha ugomvi tena. Mimi hata niwe na ugomvi gani na Dynamo na nani, lakini akifa au akiwa na matatizo fulani ya serious, siwezi kuendekeza mambo haya. Tunaingia katika mambo ya serious.
Yeah. Nakushukuru sana.
Karibu sana.